Maisha yako mheshimu sana mwalimu wako, mheshimu sana mtu anaitwa mwalimu, mtu aliyekufundisha kusoma na kuandika, mtu aliyekufundisha kwamba hii ni A na hii ni E na hii ni O. Mheshimu sana mwalimu ambaye amesababisha hata leo kwenye maisha yako ukipita mahali pana kibao kimeandikwa mbwa mkali usipite, unarudi. Manake umeokoa maisha yako kwa sababu ya mwalimu alikufundisha kusoma. Mwalimu ambaye alikufundisha hata ukifika mahali unapita unakuta kibao kimeandikwa kuna nyuki, rudi nyuma, unarudi nyuma, umeokoa maisha yako kwa sababu ya mwalimu aliyewahi kukufundisha kusoma. Mheshimu sana, tena ikiwezekana unapokutana naye mpe hata sadaka, mpe hata shukrani, mwambie nashukuru sana mwalimu, ulinitoa kwenye ujinga. Kwa sababu mtu anayekufundisha anakutoa kwenye ujinga, anakupeleka kwenye uelevu. Mtu anayekufundisha anakupa maarifa. Mpende sana mtu anayekufundisha, mtu ambaye alikufundisha hata namna ya kusoma Biblia, mtu ambaye alikufundisha hata namna ya kufungua Biblia, kwamba ukitaka kutafuta kitabu fulani unaanza hivi. Mheshimu sana mtu huyo, mkufunzi wako mheshimu sana. Ningekuwa na mamlaka kwenye nchi au kwenye taifa hili, moja ya watu ambao ningewaboreshea sana maisha yao ni walimu. Walimu ni watu muhimu sana kwenye taifa, na ndio maana mwalimu hata akikwambia ada milioni 1 kwa mwezi bado si kitu. Milioni 1 haifanani na maarifa ambayo atakupa, ambayo atakusaidia kwenye maisha yako yote. Mheshimu sana mwalimu, mheshimu sana mtu aliyekufundisha kuhubiri, mheshimu sana mtu aliyekufundisha kusoma Biblia, mheshimu sana mtu aliyekufundisha kuomba, aliyekufundisha kufunga, aliyekufundisha maombi. Mheshimu sana mtu aliyekufundisha kitu chochote, hata kama ni biashara, mtu aliyekufundisha mbinu za biashara, mtu aliyekufundisha kwenye kila eneo. Mheshimu sana mtu huyo, maana ni muhimu sana kwenye maisha yako.